Usalama wa haya magari ni jambo la msingi sana.
Mahusiano mazuri na dereva anayetuelekeza. Kwa hiyo madereva wanapoona kwamba kuna tatizo kwenye vyombo wanavyovisafirisha, warudishe kituo cha maelekezo, isiwe kama troli midogo midogo, iwe sababu kama
Kwa tunaishukuru Jeshi la Polisi kwa kuendelea, na tunaomba hili zoezi lisiishie leo, liwe ni zoezi endelevu ambalo litafanya magari yetu yaweze kukaa katika hali ya usalama zaidi. Wamiliki tuhakikishe kwamba
hakuna kosa dogo au jambo dogo
kila gari linakuwa na msaidizi kwa maana ya mamatron na mapatron, ili kuangalia usalama wa watoto ndani wa yale magari. Usalama wa gari ni kitu kingine, lakini pia usalama wa mtoto anapokuwa anasafiri ni jambo lingine pia.
Kimsingi ukaguzi huu ni kutekeleza maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Afande Wilbrod Mutafungwa DCP, kama alivyoelekeza wakati anafungua zoezi hili kimkoa. Alitoa maelekezo kwetu sisi wote DTO wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba tunalisimamia hili zoezi kikamilifu na kuhakikisha kwamba magari yote yanayobeba wanafunzi tunayakagua kwa ukamilifu. Baada ya kupokea maelekezo hayo, tukaweka utaratibu kwa siku ya leo katika wilaya yetu tumeita magari yote kuyakagua na tutayakagua kulingana na viwango vile ambavyo vimewekwa.
Wakaguzi wa magari, tukague haya magari kwa umakini sana. Mifumo yote ya gari ikaguliwe, toe PFW, PF93, lile gari ambalo ni bovu basi tulizuie liende likafanye likarekebishwe au likatengenezwe, na likishatengenezwa basi liletwe tena kwenu kwa kufanya re-inspection, kuona lile gari linafaa au la.
93 hapa.
Baada ya hapo basi muhusika apewe ile fomu maalum kwamba gari lako limeshakaguliwa na kwamba sasa ni salama kuwa barabarani. Lakini niwaombe wamiliki wa magari, ili zoezi liwe endelevu, tusiwe tunalitekeleza kwa maelekezo tu. Ni wewe mwenyewe binafsi, ukiona gari lako ni bovu, basi lilete kituo cha polisi ili liweze kufanyiwa ukaguzi, na pale penye makosa basi lirekebishwe.
Hili zoezi la ukaguzi wa magari tumelipokea vizuri kama madereva wa school bus, na imekuwa ni darasa kwetu, tumejifunza vitu vingi. Naamini zoezi hili litakwenda kupunguza ajali au litakwenda kupunguza shida ndogo ndogo ambazo tunapata madereva wa school bus barabarani.